Waliokuwepo bungeni kina Raya wanakumbuka, na tarehe 20 nikajiunga rasmi na ACT Wazalendo, na leo tuko hapa. Nadhani nimekujibu kwa kina kabisa na nimekupa na mengine ambayo nilikuwa sijawahi kukupa hata wewe mwenyewe ulikuwa hujui.
Kwa kweli tumeanza vizuri sana. Leo tayari umeshasema vitu viwili ambavyo nilikuwa sivifahamu kabisa. Sasa nakwenda kwa Bimani kwanza. Sasa Bimani, hiki chama 2019 wakati wa Shusha Tanga Pandisha Tanga, chama hiki kilikuwa kinaelekea kubaya. Hawa watu wengi ambao Zitto amewataja walikuwa naye kwenye ACT walikuwa wameshaenda kwingine. Wamekiacha ACT, kimebaki na wazalendo wakina Dorothy na wakina nani wamebaki wananing'inia. Lakini wakati wa Shusha Tanga Pandisha Tanga mkatoka mkaenda ACT kutoka CUF wakati ule. Nini kiliwafanya mkachagua ACT Wazalendo na sio chama kingine chochote miongoni ambao vilikuwepo wakati huo?
Asante comrade. Kilichotufanya tuende ACT Wazalendo ni historia kubwa na pana, kama kuieleza inaweza kuchukua masaa, na tuna muda tu mdogo tu wa kuweza kuyazungumzia hayo, lakini naweza nikawapitisha Watanzania wakaweza kujua yale ambayo yalojiri katika kipindi kile.
Ruksa, tupitishe. Ndio mkutano leo. Yes.
Asante, asante sana, asante sana. Ukawa ni mwaka 2000, mwaka 2015 tulipounganisha sisi tulikuwa CUF na tukaungana kwa ajili ya Ukawa, tuliungana na chama cha demokrasia cha Chadema na tulimpitisha mgombea na ambaye kwa wakati ule alitoka kwenye Chama cha Mapinduzi, aliamua kukiacha, marehemu Edward Lowassa. Ndani ya CUF na aliyekuwa mwenyekiti wetu, pakaonekana pana tofauti na ilionekana ya kumpinga mgombea, lakini vile vile hata kwenye Chadema kulijitokeza hivyo hivyo kumpinga asiwe ni mgombea. Lakini kwa pamoja ndugu Edward Lowassa alikuwa mgombea wa uchaguzi ule kwa ngazi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi kwa upande wa Zanzibar, marehemu mzee wetu Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa ni mgombea. CCM na mgombea wake ni marehemu John Pombe Magufuli. Tulikwenda kwenye uchaguzi ule na naweza kusema Ukawa ulishinda uchaguzi ule, lakini haukupewa serikali. Matokeo yalivurugwa huku na mitambo ilikuwa ukisimamia kwa upande wa Ukawa ikaingiliwa na kuvurugwa, lakini kwa upande wa Zanzibar kura alizopata marehemu Lowassa alimshinda John Pombe Magufuli. Kwa hivyo Zanzibar Lowassa alimshinda Magufuli kwa wakati ule. Ingekuwa nchi yenye katiba, yenye kuheshimu katiba, jaji mwenyekiti wa tume Jaji Lubuva ndio alikuwa, asingepaswa kutangaza matokeo ya mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi kama kashinda, kwa sababu kwenye nchi ya Zanzibar alishindwa kabisa. Na alifanya hayo yalifanywa huku uchaguzi ulifanywa nini kule, matokeo yakampa nafasi Lubuva kumtangaza kama John Pombe Magufuli kama ni mshindi. Kwa hivyo mzozo ulitoka pale baada ya kuonekanika nguvu ile kubwa ya kuwa CCM inashindwa kwenye madaraka, imeshindwa kwenye madaraka, ukaingizwa kwenye chama cha CUF. Kama mnavyokumbuka, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba alijiuzulu, aliwacha, akaenda zake Rwanda, akakiacha chama katika mapambano ya kuelekea katika uchaguzi.
Lakini alirejeshwa wakati sisi CUF tunafanya mkutano wetu mkuu wa kukamilisha taratibu za chama za kumpata mwenyekiti mpya wa chama na makamu mwenyekiti wa chama, kwa sababu wakati ule makamu mwenyekiti wetu wa chama Babu Juma Duni Haji ndiye aliacha chama cha CUF na kuchukua kadi ya Chadema kwa yale mashirikiano ya kuungana na marehemu Edward Lowassa kuwa ni mgombea mwenza wake, na akenda pamoja Babu Duni na Lowassa wakaishinda CCM katika uchaguzi ule ambao ulivurugwa kwa kila kitu. Wakati tunafanya mkutano mkuu wetu Ubungo Plaza tarehe 21 mwezi wa 8 2016, tukiwa na wagombea tayari wa nafasi ya wenyekiti. Nakumbuka ndugu Taha Taslima aligombea wenyekiti wa taifa wa chama cha CUF, na mimi Salim Bimani niligombea umakamu mwenyekiti wa CUF nikiwa na ndugu Musa Haji Kombo. Tukiwa kwenye mkutano mkuu ule, jeshi la polisi lilimleta Profesa Lipumba kwa nguvu na kuvuruga mkutano mkuu ule siku ya tarehe 24 mwezi wa 9 2000, siku ya tarehe 21 mwezi wa 8 2016. Wale ambao wapo wanaokumbuka, haya ndio matokeo yaliyotokea na ikawa ndo mwanzo wa kuvurugwa kwa chama cha CUF. Baada ya matukio yale, siku ya tarehe 24 mwezi wa 9, Profesa Lipumba na watu wake wakavamia Buguruni. Mwendelezo ukaendelea, na siku ya tarehe 5 mwezi wa 10 2016 tukafungua kesi rasmi ya kupinga kile ambacho kimefanywa, ambacho tayari kilivunja ile demokrasia, na ofisi ya msajili haikuweza kuchukua hatua nyingine yeyote. Kwa hivyo matukio mbalimbali yalifuatwa. Tulikuwa tuna ruzuku ya shilingi bilioni 2.4 ilizuiwa hii ruzuku, lakini baadaye ikatoka kwa upande mwingine. Lakini vile vile tulikwenda zetu mahakamani kuzuia mkutano mkuu. Baada ya harakati zote zile, dola ilituhakikisha sisi hatuwezi kupata nafasi, na hasa baada ya kufuta matokeo ya Zanzibar, kwa sababu uchaguzi ule Maalim Seif alishinda kwa kura nyingi na wabunge tukashinda wabunge wote 18 na wawakilishi 18 katika kisiwa cha Pemba, na tukashinda katika kisiwa cha Unguja karibu ya wakilishi 9 na wabunge. Kwa hivyo na hawa wote walipewa hati zao za kutambuliwa kama wameshinda. Wawakilishi walipewa hati, wabunge walipewa hati, madiwani walipewa hati. Baada ya kuona hali hiyo, dola ya Chama cha Mapinduzi ikaufuta uchaguzi ule halali, na matokeo yake yakaifanya Zanzibar kuingia katika haraka kubwa na tofauti kubwa mno sana kabisa, kwa sababu hakukuwa na sheria hata mmoja iliyompa marehemu Jecha kufuta ule uchaguzi, lakini dola ya Chama cha Mapinduzi ikaufuta uchaguzi ule na kumnyima Maalim Seif na wabunge wetu na wakilishi kuchukua serikali na kuapishwa rais na wakilishi na wabunge wale kuweza kuingia katika vikao vya bunge. Kwa hivyo mvutano huu na mgogoro huu uliendelea mpaka pale Mahakama Kuu, kwa sababu tulifungua kesi ya kupinga hatua zile. Profesa Lipumba akafanya maandalizi ya kuitisha mkutano mkuu wa chama cha CUF, mkutano ambao tuliupinga mahakamani, na mahakama siku ya tarehe 28 Februari 2019 ilitoa hati ya kuzuia mkutano mkuu ule usiitishwe, lakini dola na Profesa Lipumba wakaitisha mkutano mkuu ule, na huo mkutano mkuu ambao mahakama ulizuia, Profesa Lipumba akahakikisha Wanamvua wanachama na kumfukuza chama marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Walimvua wanachama na kumfukuza chama ndugu Joran Rwehebure Bashange, na walimfukuza chama ndugu alimvua wanachama na kumfukuza chama ndugu Ismail Jussa Ladu, ndugu Mbarala Maharagande, ndugu Sheweji Mketo ambao unawakumbuka. Salim Bimani alifukuzwa wanachama na kuvuliwa, alifukuzwa uongozi na kuvuliwa wanachama, ndugu Saidi Ali Mbaruk na baadhi ya viongozi wengine kabisa. Kwa hivyo baada ya hatua ile, na huku kesi ikiwa bado haijamalizika, huku mahakama imezuia mkutano mkuu ule usiitishwe, lakini profesa akafanya chini ya dola, kwa sababu mtawala alitaka kuhakikisha na kuviza nguvu za wanaodai haki na demokrasia hazipandi juu. Mapambano yale yakapelekea kesi ile ambayo ilikuwa inakwenda kwenye mahakama kuu chini ya Jaji Ben Haji Masud. Naomba kumalizia kidogo.
Unaenda vizuri. So hii ni kumbukumbu, nadhani watu wachukua video wanachukua.
Ehe. Ndio.
Watu kama kina Bimani wapo kwa ajili ya rekodi na matukio kama haya.
Ndio.
Kuna siku mtaitaka historia, mtaangalia kwenye video mtaona.
Ndio, ndio. Ehe. Tulipokwenda mahakama kuu siku ya tarehe 29 mwezi wa pili 2019, huu mkutano ulifanyika wapo mahakama kuu. Siku ya hukumu ilikuwa tarehe 22 mwezi wa pili 2019. Katika kesi Jaji Bin Haji hakujitokeza mahakamani na ikapangwa muda mwingine. Lakini katika haya wakati yanafanyika, marehemu Maalim Seif, kiongozi wa karne, kiongozi hatuamini kwa karne hii ataweza kutokea kwa mfano wake, alituita uongozi wa chama ambacho ni taasisi na kusema, jamani, hali inavyokwenda ni hivi, mwelekeo tunauona kama dola imeamua kutupora chama, dola imetupora ushindi, dola inataka kutupora mpaka haki zetu, ili tufike pahala tudhalilike, ili mapambano na struggle tuliyoanzisha ya kudai mapambano ya demokrasia kweli yanakufa katika nchi hii. Nini unatuongoza kiongozi wetu? Kiongozi akasema, sisi wacha tuionyeshe dola kama sisi tunaelekea kusubiri hukumu ya mahakama juu ya haki itakuwa vipi. Lakini naunda kamati ndogo ipitie vyama, tutizame chama kipi ambacho ni bora cha kwenda kuungana nacho, au tuna uwezo wa kuanzisha chama kipya cha siasa. Haya ni mambo ya kuzingatia. Kwa hivyo akaunda kamati, na mimi napenda kuwakumbuka wale ambao walikuwa kwenye kamati ile kwa wakati ule. Marehemu mwanasheria mbobezi Abubakar Khamis Bakari, Mwenyezi Mungu amrahamu, alikuwa ndio mwenyekiti wa kamati kwa upande wetu. Salim Bimani alikuwa ni mjumbe wa kamati. Sheweji Mketo alikuwa ni mjumbe wa kamati. Kurthumu Mchuchuli alikuwa ni mjumbe wa kamati, na ndugu Saidi Ali Mbaruk alikuwa ni mjumbe wa kamati. Tulikuwa na kamati iliyofanya kazi kisiri sana, na tulivipitia vyama zaidi ya 7. Hatuna haja ya kuvitaja majina yote hapo, lakini kila chama tulichokiona, tulichokipitia, vingine vilituambia karibu mtajiunga tu kama wanachama, vingine sisi hali yetu hii itabidi tufanye hivi. Wengine walikuwa wanatusikiliza alafu wana, lakini chama pekee tulipokwenda kukiona na kufanya nacho mazungumzo ya kina ni chama cha ACT Wazalendo. Napenda kuambia hadhara hii kwa mara mwanzo, Ndugu Zitto Zuberi Kabwe ni kiongozi wa aina yake katika Afrika hii. Wakati huo akiwa ndio kiongozi wa chama, Mama Dorothy akiwa ni katibu mkuu wa chama. Tulipokwenda Kijitonyama kuonana nao na kufanya nao mazungumzo kwa mara mbili kabisa, ndugu Zitto Zuberi Kabwe alisema haya yafuatayo: mimi Zitto Zuberi Kabwe niko tayari kujiuzulu nimpishe Maalim Seif Sharif Hamad awe ndi kiongozi wa chama. Yuko tayari apoteze nafasi ya chama alichokijenga, lakini kwa heshima kwa Maalim Seif na kwa Wazanzibari, kwa sababu wameporwa haki zao zote, ndugu Zitto alijitokeza mbele na katibu mkuu Mama Dorothy akamuunga mkono. Kwa hivyo sisi tulokuwa ndani ya CUF tukasema chama pekee cha kuanza nacho majadiliano basi ni chama cha ACT Wazalendo. Ikaundwa kamati ya pande mbili. ACT Wazalendo wakamchagua mwanasheria ndugu Omar Said Shabani, Mama Chiku Abwao, ndugu yangu mjomba wangu mpenzi ambaye sasa ni Chief Secretary ndugu Idris Koeta, simame hapa, yupo hapa kabisa, tulikuwa naye, mwanasheria Emmanuel Mvula, na mtu wa tano nafikiri ni katika hao, kama kuna mmoja nitakuwa nimemsahau, ndugu nimemtaja Omar, Mama Chiku Abwao, Omar Said Shabani, Idris Koeta, Emmanuel Mvula. Na mimi nilikuwa mimi marehemu Abubakar Hamis Bakari, Salim Bimani, Kulthum Chuchuli, Sheweji Mketo na Saidi Ali Mbaruk. Tukafanya kazi ilokamilika. Baada kazi ile kukamilika, kimya kimya, jinsi ya kudhamira ya kushika dola, tukasema sasa, hasa sisi watu wa visiwa tuna msemo wetu na ndugu zangu wa Pemba, kama pumbavu likupumbaa pumbaa nalo, likiingia msituni liachie liangamie. We pumbaa navyo. Sasa sisi tukapumbaa na mapumbavu, mapumbavu yote yaliokuwa na dhamira ya kutumaliza tukapumbaa nayo. Mkakati ukawa sasa siku ya hukumu ya kesi ya tarehe 18. Baada ya kuahirishwa kesi tarehe 18, nakumbuka mwezi wa 3 2019, Maalim akatengeneza utaratibu wote chini ya kiongozi wetu mahiri Maalim Seif Sharif Hamad. Maandalizi yakawa, tunakwenda mahakamani, tunajua hukumu ni kumpa Lipumba chama ambacho sasa kinamfia. Hayo ndio yalikuwa maandalizi, ili sisi watu wache wananchi wampige mawe Maalim Seif. Maalim Seif hakupigwa mawe. Maalim Seif ni mtu wa nuru mpaka siku atakapofufuliwa katika pepo kabisa. Kwa hivyo mkakati ukapangwa, timu ziwe mbili, wenzetu akina Gande, akina Mketo, akina Mchuchuli na wengineo kwa upande wa bara, watengeneze utaratibu. Tumeshatengeneza utaratibu. Utaratibu ni upi? Kama utaratibu tutakwenda mahakamani, tunajua hukumu nini. Tukitoka tu mahakamani, waandishi wa habari wanaandaliwa, Maalim anatangaza rasmi kukihama chama cha CUF na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Kwa hivyo maandalizi yalivyokuwa, akaondoka Zanzibar marehemu Maalim Seif, na wakati ule naibu wetu alikuwa kwenye CUF Nasor Mazrui, mjumbe wa kamati kuu Ismail Jussa. Watu watatu wakaja Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mahakama, maandalizi ya press na hatua za kuhama. Mimi Salim Bimani nikabakishwa Zanzibar na Said Mbaruk Pemba na ndugu Omar Al-Shehe. Kazi yetu ikawa mimi kusimamia Shusha Tanga, pandisha Tanga, shusha bendera za CUF, pandisha bendera za ACT, paka futa rangi ya CUF, paka rangi ya zambarau ya chama cha ACT. Kazi hii ilifanyika kimya kimya, kisiri. Watu wamekwenda mahakamani, wametoka mahakamani, wamekwenda zao ofisi ya CUF ya wabunge ilikuwa pale Magomeni. Time ilipofika, wakati na saa iliyokusudiwa, Al-Hakir marhem Maalim Seif Sharif Hamad akatangaza rasmi kabisa kukiacha chende zake, hatuna haja nacho chama cha CUF na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Hali ilibadili, rangi zikapakwa, bendera zikapandishwa. Mtawala mkubwa na timu yake hakuamka kwa siku tatu kwa hatua ile iliyofanywa bila kujua yeye mwenyewe. Tarehe 19 Maalim akakabidhiwa kadi Kijitonyama rasmi kabisa, kadi nambari 1 ya chama cha ACT Wazalendo, akapokelewa pale Kijitonyama. Maalim akapokelewa Unguja, Maalim akapokelewa Pemba, na kuanzia hapo chama cha ACT na sisi tuloshusha Tanga tukawa kitu kimoja, nafasi zikagaiwa pamoja, na matokeo yake leo tuko hapa tunajipanga kuiondoa CCM Oktoba 25 Zanzibar na Tanzania bara. Naomba niishie hapo kwa.
Asante sana Bimani. Hiyo ni darasa kubwa sana, na nadhani wakina Abdul Nondo, wakina Shangwe, wakina Rukaya, kuna vitu vya kujifunza kama vitatu hivi. Cha kwanza